Maanake anapokea matokeo. Leo nimerudi tena na ujumbe huu. Leo nimerudi tena kwa neema ya Bwana na meseji hii. Maanake nini? Tumeshakuwa ndani ya agano, si ndio? Maanake sasa tunakwenda kuomba na kuamini na kufanya kazi. Amen. Yaani unatakiwa usiamshwe na alamu. Amka mwenyewe ukijua una deni la kufanya kwenye hii dunia. Nimesemaje? Fanya kazi zote ziishe, alafu narudi kwa Bwana. Kuna kazi nyingine? Nimemaliza zote. Hizi simu za kupiatila mnaziona? Mnaziona mziona? Mtu anaweza kukesha anacheka huko. Ni kweli kweli? Wenzako wameweka vituko, wanaingiza nini? Alafu hela zenu za nani? Unaamka asubuhi macho yamejaa, hujalala. Kazi yako ni nini? Kina Karen hapa. Kae na kaa kwenye lile jiwe. Lile jiwe pale ofisini kwenu pale. Lile jiwe. Mama anajua lile jiwe. Sasa usiniambie mama ameniambia. Mimi nasema lile jiwe. Ni hapa tu. Kama namsingizia mama si aseme. Lile jiwe. Kai mteja, Ndio naenda. Badilika. Bwana amekuona. Simsingizii jamani. Lile jiwe. Anakaaga pale. Kuna kisika nini anakaa hapa? Ni hapa. Na kofia ameshusha. Hivi hujui kama watumia MB? Ya anahisi kama aingie kwenye simu kabisa. Kwa nenda kabadilike bwana. Nimempa tu yeye hapa. Wewe unayefanya kazi, muda wa kazi simu acha iite mpaka ichoke. Ukiona kuna taabu weka kindege. Mka wewe mwenye kitochi zima tu. Sasa kindege utawekaje? Bwana Yesu apewe sifa. Nataka izaliwe familia inayoweza kufanya kazi na ikapata matokeo. Sio familia ya wanaglori miaka kila siku inaenda hakuna mafanikio. Tutagombana. Hakuna mtu ataombewa awe tajiri hapa ndani. Kila mtu anafanya kazi ili awe tajiri. Kama unainukia inukia, baba si una upako, nipige maombi hapa niwe tajiri. Hapo utapigwa maombi ukafanya kazi. Maombi na imani. Maombi na imani. Na vitendo viwepo, si ndio? Maombi na imani ni mambo ambayo hutenda kazi kwa pamoja. Maombi na imani ni mambo ambayo yanafanya kazi kwa pamoja. Ukiwa na imani, omba. Nasema hivi, ukiwa na imani, omba. Kama hauna imani, usiombe. Utapoteza muda. Ukiwa na imani, omba. Kama hauna imani, usiombe. Utapoteza muda. Mwambie mwenzako kwa sauti. Ukiwa na imani, fanya kazi. Ukiwa hauna imani, haupati matokeo. Sasa kuna watu wako ribo sekerende rebo se ndala zimekatika kanda mbili mbovu mbovu na viatu, lakini haombi kwa imani, manake hawezi kupokea.
Hata kama utaomba kwa kulia, lakini kama hauna imani, acha. Unaposema enyi wachawi na waharibu katika jina la Yesu, uwe na imani. Uwe na imani, maombi yako yatakubariki. Kuna watu wanaomba enyi wachawi na wakatakata na wafunga funga, alafu yeye mwenyewe usiku anafungwa. Sasa huyu alikuwa anaomba vinini? Kwa nataka utoke na picha leo kwamba kumbe tumeshaingia kwenye agano. Sasa ninakwenda kumuomba Mungu na kufanya kazi kwa bidii. Kila aombacho mtu upewa na aaminie atapokea, si ndio? Maana nakwenda kwa Mungu kusema naye, Mungu hujanipa watoto wazurulaji, nakataa katika jina la Yesu. Mungu hujanipa watu wadhaifu, nakataa katika jina la Yesu. Mungu hujanipa afya dhaifu, nakataa katika jina la Yesu. Unaomba kwa imani. Mungu hujanipa kichwa boksi wewe, kichwa kisikiliza utashika matirio shuleni, nakataa kuwa wa mwisho katika jina la Yesu. Unaona hayo mambo? Aombaye na aamini. Kwa hiyo maombi na imani ni vitu ambavyo vinafanya kazi pamoja. Na tukitumia vizuri silaha hii, tukitumia vizuri nyenzo hii, tutafanikiwa. Ukifika pale kazini kwako, wateja wamegoma, unaambia kaskazini upo, mashariki ipo, magharibi ipo, kusini ipo, na hapa wapo. Mungu niletee wateja, mimi nimekaa pale. Unaanza kusema haleluya, haleluya, haleluya. Umeelewa vizuri? Umenisikia? Unajua mimi Ukristo wa zamani siutaki. Unakutana kainjilisti kako bize barabarani, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya, anaponya. Wewe sikiliza, ujitengee muda wa kusema Yesu anaokoa na muda wa kufanya kazi. Na sio kila mtu anayekuja kwenye biashara yako lazima umshuhudie. Wengine acha wapite, walete hela. Nimesemaje? Nimesemaje? Sasa wewe Jaki, wenzako huko unaenda kutambika huko nitakutia za ufundi, unaanza kusema wewe chukua hela, chukua hela, chukua hela. Si meleka? Wengine hawataokoka kwa muda huo unaotaka wewe. Wengine wataokoka kwa muda mwingine. Unasikia? Imani na maombi ni vitu vinavyofanya kazi kwa ukitenganishwa na kimoja ukabaki na kimoja hautapata matokeo. Ukibaki na imani alafu hauombi haupati matokeo. Kwa aaminie na aombe, aombaye na aamini. Mwambie wenzako umebaki na nini? Sikiliza, acha ukiwa ndani kwanza kulialia na uchungu wako. Omba, acha kulia. Mwambie Mungu haleluya, yaliyoshindikana jana utayaweza leo, yaliyoshindikana jana utafanya leo. Bwana Mungu, nasogea mbele zako, nasogeza familia yangu. Jana niliomba lakini mtoto wangu hujamponya, lakini Bwana leo unamponya. Umeelewa? Umeelewa? Umeelewa vizuri? Unaambia Bwana, jana ni jana, leo ni leo. Mungu, nimekuja na neema nyingine. Bwana, nimesogea na upako mwingine. Bwana, naomba unisikie. Oh, ria basika. Ndio maana wenzetu waliomba waongezewe imani. Ndio mengi kwetu yapunguka, tujalize na mengi kwetu punguka, tujalize. Ndiwe mtaka zetu zote.
Sasa hivi hamuimbagi nyimbo za zamani. Sasa hivi tu inuka. Si ndio? Kwa hiyo hivyo. Pamoja, huwezi kutenganisha maombi na imani ukapata matokeo. Hilo huwezi kutenganisha maombi na imani ukapata. Hilo andika kabisa. Ukitenganisha maombi na imani haupati matokeo. Yoyote ambaye anakuja hapa kuombewa lazima awe na imani, na mimi naye muombea lazima niombe pia kwa imani. Amen. Nasema huwezi kutenganisha ukapata matokeo. Maombi na imani ndio ufunguo wa baraka za Mungu katika maisha. Maombi na imani. Sasa kuna mtu hapa akianza kuomba amechoka. Haipendezi. Hata kama kitandani wewe ombaga, ukiwa umechoka, unasema Bwana niko hapa, Bwana niko hapa, Bwana niko hapa, nisaidie Bwana, nisaidie Mwokozi, nisaidie Mfalme, nisaidie Bwana mabwana, nioneshe njia Bwana, wewe kimbilio la wote, ninakukimbilia Bwana. Wewe jioni ya leo Mungu onekana, Bwana onekana, Bwana dhihirika, dhihirika Bwana, adui zangu wakapigwe. Oh, waliokuwa wamepanua vinywa ili mimi niaibike, sitoaibika. Bwana simama na mimi Bwana. Sikiliza, hata kama tuko ndani ya agano, adui hawataacha kujaribu jaribu, ila kuondoka ndio marufuku. Hata kama ingekuwaje, utafanyeje? Nasema Mungu ni ambaye umenipa majukumu haya, sintoacha mtu aondoke kizembe. Kizembe haondoki mtu glory, eti Bwana tu ameondoka basi. Hili neno ndio kubwa zaidi ya nasema hivi, watoto wenu wawe salama katika jina la Yesu. Nyinyi muwe salama katika jina la Yesu. Na huku ukijua maombi ni ufunguo wa baraka za Mungu katika maisha. Afya ni baraka, kilimo ni baraka, ufugaji ni baraka. Nenda katesti, sikiza, nenda katesti wiki hii. Mwambie Mungu nataka nisogee kwa namna nyingine ya maombi. Utakuta level yako ya kiimani, level yako kwa Mungu inasogea. Na mtu anayepuuza kuomba, huyu ni mtu hatari sana. Ni mtu hatari kwa sababu kuna siku atazama asijue kumtoa. Nyie vijana nyie mnainukia inukia, msidhani vitu ni rahisi huku duniani. Ombeni. Unakaa kuanzia ndani mpaka kuanzia asubuhi mpaka jioni unachekacheka. Mtu hataki, Mungu hataki kusikia unapochekacheka. Mungu anataka asikie unapopeleka hoja mbele zake. Mungu anataka kusikia unapojenga hoja. Bwana, mimi natembea na ndala moja imetoboka nyingine nzima. Bwana, tunafanyaje hapa? Haleluya. Mungu, njia zangu zimegoma, njia zangu zimefunga. Bwana, wewe njia zako hazijafunga kwangu, ila za kwangu zimefunga. Baba nisaidie. Yesu nasifiwe. Jamani, mpulike. Kwa hiyo maombi na imani ni nini? Ni ufunguo wa baraka za Mungu katika maisha.